Nyami, umezungumza hapo swala la viongozi. Mechi ya mwisho mnacheza na Coast, mnashinda goli 3. Baada ya ile mechi kwanza Inonga aliumia, jambo ambalo Mangungu akawa kama vile amepaniki kwamba inaonekana kwamba kila mwanzo wa ligi inavyoanza wachezaji wao wanaumia, ni kama vile wapinzani ambao ni Yanga wanacheza kitu kufanya kwamba wachezaji waumie ili wao iwe rahisi kuchukua ubingwa. Hii kauli ya Mangungu kwanza unaitafsiri kwa namna gani?
Wanasemaje? Binadamu anayehitaji kufanya vitu wanasema kwenye maisha kwamba ukishaingia kwenye mfumo wa utafutaji umeshaingia kwenye ushindani. Simba ni timu ya mpira, unaelewa eh? Yanga ni timu ya mpira. Sawa eh? Sisi wote tunagombania kitu kimoja, mafanikio ya vilabu vyetu. Kwa hiyo tunavyosema tunagombania mafanikio ya vilabu vyetu, kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa njia ya kutudestroy tusisonge mbele, unaelewa? Lakini unapozungumza kitu kama kiongozi mkubwa kama Mangungu, uwe na evidence. Huwezi kuzungumza kitu ambacho hauna ushahidi. Na sina uhakika kwamba kama Stretch kaongea hivyo, lakini nahisi kwamba yeye kaongea kwa fikra kwamba kwa nini inatokea hivi kahisi. Na hapa kwetu washindani wetu sisi ni mbele nyuma. Unaelewa? Kama sisi washindani wetu ni mbele nyuma, kwa hiyo hata ukizungumza kitu chenye nani fulani kama kiongozi unajua moja kwa moja kwamba unawazungumzia wao. Lakini sifikiri kama kawazungumzia kwa sababu tulikuwa tunacheza na Coast. Na baadhi hata ya mashabiki wenyewe wa Yanga watu wanasema kwamba Coast ni tawi la Simba, si hivi na hivi na nini. Tumecheza na Coast na mchezaji wetu kapata injury kwenye mechi na Coast. Kwa hiyo hatukucheza na mbele nyuma pale, unaelewa? Kwa hiyo kama kiongozi nafikiri kaongea kwa kupaniki. Kwa jazba, kwa kupaniki ndio maana akaamua kuongea vile. Lakini kiufupi, unaelewa, ile panic yake imefika mwisho, ndio maana akaamua kuzungumza vile. Lakini kiufupi kwamba ule ni mchezo wa mpira, lolote linaweza likatokea. Tunaona watu wanakufa uwanjani, watu wanaanguka vibaya, watu wanavunjika. Kwa hiyo chochote kile kinatokea kwenye mchezo wa mpira. Kama kiongozi kupaniki au kama kuna jambo analijua, basi atushirikishe wadau, tujue tunalifanya vipi, kwa sababu sisi ndio wadau wenyewe wa mpira, unaelewa? Kama kuna jambo analijua, yeye aje tu aseme jamani, kuna jambo fulani, afu aone nini kitakachotokea, unaelewa? Lakini kama anahisi ahisi tu yeye mwenyewe akae kimya, lakini kama analijua basi aje kwa wadau aseme tu, unaelewa? Hahitaji sana kelele nyingi, unaelewa? Jamani, kuna 1 2 3 4 5, afu aone nini kitakachotokea. Unaelewa? Watu watabeba majeneza pale. Pale mbele nyuma watabeba majeneza pale, mimi nawaambia. Lakini hatuko huko na hatuwezi kufika huko, unaelewa? Kwa sababu tunajua ni mpira, football inatembea, kwa hiyo lolote kinatokea, unaelewa? Mpira ni mchezo hatari sana, unaelewa? Viatu wanavyovaa vina njumu, zile njumu ni hatari sana, ni ngumu sana, unaelewa? Kwa hiyo mwili wa binadamu ni laini sana, unaona? Kwa hiyo tunachukulia hizo ni accident, lakini kama yeye kama kiongozi, kama kuna kitu anakijua kweli kinaendelea na yuko serious, aje kwa wadau tu aseme. Sisi tuna
Mnaenda kucheza na Power Dynamo mechi ya marudiano bila Inonga. Vipi? Natoboa hapa?
Kweli kidogo nakuwa na pressure na nakuwa na mashaka, lakini kitu kikubwa ambacho kidogo kinachonipasa kwamba niamini, na kiamini sana sasa hivi kikosi cha Simba. Kennedy Juma namwamini yuko vizuri sana, sina mashaka na yeye. Najua kwenye hiyo mechi ataperform vizuri sana kwa sababu hatotarajia kufanya makosa, kwa sababu ni mechi ambayo sisi inatutakiwa tushinde na tuko nyumbani na hatuna vigezo wala hatuna njia yoyote ya kusema kwamba oh, tumeshindwa, sijui labda uwanja ule mdogo au tumeshindwa, taa zilikuwa zinatumika kwenye macho. Hivyo vigezo hivyo sitaki kuvisikia. Unaelewa, kuanzia kwa viongozi mpaka kwa wachezaji.
Lakini wameanza swala la uwanja kwamba walikuwa wanalalamikia hapo kwamba hawajafanyia mazoezi na nini.
Ya, ni kweli nilimsikia afisa habari wetu akizungumza kwamba ule uwanja alitegemea mechi na Coast iende kachezwe pale, lakini hawajapata bahati ya kwenda kucheza pale. Lakini sisi pia tuna ule uwanja wa bandia pale Bunju. Kwa hiyo sifikiri kwamba itakuwa ni asili kubwa sana kwamba imetuasili sana. Zaidi itatuasili tu labda ukubwa, sijajua ukubwa wa uwanja wa Bunju na ule wa pale Azam Complex. Hicho ambacho ndio kitatuasili, na baadhi ya wachezaji kuwa wageni kabisa kwenda kucheza kwenye ule uwanja pale kitatuasili hicho, lakini sifikiri ni athari kubwa sana infect ya moja kwa moja kwenye timu kwamba tukakosa kupata matokeo, hapana. Na nimeona kuna plani ambayo ameitengeneza afisa habari wetu kwamba uwanja ule ni mdogo na viingilio vimeshatangazwa kabisa, kiingilio cha bei ya chini ni shilingi 10,000 kwamba mashabiki tujitokeze kwa wingi na ni moja kwa moja twende tukashangilie na kuimba. Kuna kitu kimoja nilitegemea afisa habari wetu atazungumza, lakini hakukizungumza. Sasa hivi hakuna jinsi, kila mwana Simba unapoenda uwanjani wimbo ni mmoja tu.
Unaelewa? Wimbo ni mmoja tu ambao umeimbwa na King Kiba. Unaelewa? Ule ndo wimbo wa taifa sasa hivi. Mechi za Simba ule ndo wimbo. Haki ya Mungu nakwambia ule wimbo ukipigwa sehemu yoyote, sio shabiki wa Simba tu, mtu yoyote lazima usimke. Umemwona yule bwana Mafunguo yule, kuna clip moja nimetumiwa naye, anapigwa ile wimbo ule anacheza anafurahi kabisa, yani anaona bonge la jimbo, yani ile ni nyimbo ya taifa. Kwa hiyo nafikiri tu zingetengenezwa zile speaker pale uwanjani, kwa sababu ule uwanja mdogo, lile goma lilikuwa linapigwa muda wote pale, watu wanaruka muda wote, kwa hiyo ilikuwa ni bonge la shangwe, kwa sababu wimbo wenyewe ule haukufanyi wewe ukae, yani unakufanya wewe yani kama kweli shabiki una vibe. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu hivyo, lakini naona sijui kitu gani ambacho amejisahau. Unaona? Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana kwetu, na Power Dynamos atakuja kuenjoy kwa sababu atachezewa mpira ambao hakuushuhudia, na uhakika 100% tunatoboa na mpira utachezwa mzuri sana Jumapili. Siku nzuri ya Jumapili, muda mzuri wa saa 10, yani kiukweli na uhakika burudani itakuwa nzuri sana. Wale ambao watakaopata bahati, kwa sababu kiingilio 10,000 ule uwanja watu 7,000. Unaelewa, watu 7,000 nafikiri ukigawanya gawanya hapo, wale wenzangu wa shilingi 10,000 tunaweza tukawa labda watu kama vile 30,000 hivi, 3,000, unaelewa. Kwa hiyo kiufupi, yani kata tiketi yako mapema, wahi nafasi yako mapema, ukae ushuhudie mpira ambao haujawahi kuona kwenye uwanja ule. Utacheza mpira mzuri na Power Dynamos atafungwa kiuharari na atatoka mwenyewe atasema kweli hii ndo Simba Sports Club from Tanzania.
Nyami, nikurudishe nyuma kwenye mechi ya Simba na Mtibwa. Simba Mtibwa alipata goli mbili ambazo makosa yake, moja ya goli ambalo lilifungwa na Mtibwa alisababisha Chemaloni. Beki alikuwa Chemaloni au Kennedy. Vipi la tatizo kama lile litojitokeza siku ya Jumapili
Mpira ni mchezo wa makosa kwa kweli. Ukiteleza au ukikosea unaadhibiwa. Hilo halina ubishi, unaelewa? Lakini kwa mechi hii ambayo tunaenda kucheza Jumapili ni mechi ambayo haihitaji makosa. Wazungu wanasema no mistake. Unaelewa? Kwa hiyo ni mechi ambayo inabidi wana Simba, wachezaji wenyewe wanajua kupitia hizi clip tunazozungumza, viongozi, mashabiki, tunapiga kelele kabisa kwamba tumetoka sare, mechi bado haijaisha, ni mechi ngumu. Na ndio maana afisa habari wetu kazungumza kitu kimoja, dunia, unaelewa, kwenye mashindano ya CAF wataangalia mechi kwa sababu ni mechi ambayo iko robo, iko nusu nusu. Unaelewa? Yoyote anaweza akaenda. Kwa hiyo mtu atatamani kuangalia ile battle linakuaje. Unaelewa? Kwa hiyo battle lake itakuwa sio la kitoto. Na uhakika kabisa, na uhakika 100%. Hutoamini macho yako na hichi ndo ninachokuambia mimi kitakuja kutokea. Wala Power Dynamos waliocheza kwao wakashinda goli 2, mtakuja kuwakataa. Yaani mtakuja kuwakataa kwamba hawa ni Power Dynamos, hawa Power Bank hawa. Yaani mtakuja kuwakataa kabisa kabisa, mtakuja kuwakataa. Tena Power Bank yenyewe ile ya Kichina ile. Unaelewa? Yaani wale mtawakataa 100%. Na mimi nikuhakikishie. Yule Power Dynamos unayemuona yule. Yule sisi tunaweza tukamfunga na under 20.
ya Simba?
Under 20 tunamfunga hapa. Walai kwa pia hivi. Under 20 tunamfunga yule. Yaani timu ile under 20 yule. Wale watoto wale under 20 wale wa Simba wale. Sawa, tunatengeneza kikosi, tunasuka, sawa. Kocha Matola anaenda pale tunawafunga na tunaenda makundi.
Lakini wanasema kwamba Simba inashinda lakini bora hamna.
Hujaniuliza kwa nini? Hujaniuliza kwa nini? Unaelewa? Kitu ambacho inabidi ujifunze na kitu ambacho inabidi ufuatilie. Simba ni mzuri sana akiwa nyumbani kwake. Yaani kile kitendo cha kucheza Tanzania mpeleke kokote, Simba mtamu. Naelewa? Mtamu sana. Unaona? Na utampenda Simba akicheza nyumbani kwake. Ila akitoka nje kidogo tunakuwaga tuna shida. Unaelewa? Kwa ndio maana nakwambia mimi nachukua kikosi cha under 20 na kiweka pale uwanja wa Azam Complex. Alafu nawaambia Power Dynamos njoo. Na nampiga goli za kutosha. Unaelewa? Nampiga goli za kutosha. Unaelewa? Under 20 ile ile ambayo iliyofungwa na Mtibwa. Ile ile Mtibwa under 20 namfunga mi Power Dynamos. Lakini kwa nini nakwambia ni mechi itakuwa nzuri? Tunaenda kupambana wanaume. Unaelewa? Unajua sisi wanaume sifa yetu kubwa kwanza ni uwezo. Unaelewa? Kwa hiyo tunaenda kucheza, tunaenda kupambana na wanaume kwa wanaume ndani ya pichi na matokeo yatakuwa mazuri sana. Mimi niwaambie tena na nirudie, wana Simba wanunue tiketi, tukutane uwanjani, boli itatembea, kila mtu ataenjoy.
Hii kauli ya kwamba Simba inashinda lakini mpira hamna.
Ya, ni kauli ipo inatembea na hata hii haijifichi, kila mtu anaona, kila mtu anaona. Na ndio maana afisa habari wetu mimi nimeshukuru kaongea kitu kimoja kwa sema hii Simba mnayoiona mnasema kwamba inashinda lakini hamuenjoy. Na hii itaenda kucheza fainali ya CAF na hamto enjoy. Unaelewa kwamba Simba hii unajua nikwambie kitu. Hizi timu mpira sometime unakutaka kwamba Sio lazima ucheze entertainment football.
Fanya vitu muhimu.
Ehe, inahitajika ufanye vile vitu muhimu tu ambavyo vinavyote. Mpira ni magoli. Kwa hiyo inahitajika cheza, shinda magoli.